Mliona katika Vatican kule, rais wetu wa Kenya alipewa kando la washe mara tano zikakataa kuwaka. Watu tano wamekufa huko Narok kwa sababu ya mambo ya shamba. Hiyo inaashiria kwamba miaka 5 Kenya ni giza mtupu. Hata ukilazimisha tano haitaingia, na ukilazimisha itawaka moto yenye hujawahi ona, kwa sababu Bwana Cherargei anasema kufika 2027 eti kwamba watakuwa wameshinda uchaguzi. Sasa mi nauliza, ni muujiza upi ambao utakuwepo ya wewe kushinda kura ya Kenya? Kwa sababu wale ambao walikuweka katika mamlaka, uliingia na Wakikuyu na Wakikuyu wote wametoka na Wamunyoro. Sasa mimi nataka kukuambia kama 50% ya waliokuweka kwa mamlaka wamechomoka, na wale ambao walipigia Bwana Raila Odinga kura wote wawako na wewe, unani atakuweka katika mamlaka? Habari ya Wakenya, kwa mara nyingine naja kwako kama Mkenya mzalendo, na nimetambua kwamba katika itikadi za Wakenya kuna mazoefu ambao tumeingia ndani ya ukora, utapeli, ukabila na ukabaila ambao haupeleki Wakenya mahali yoyote. Wakati umefika ambao ni mwafaka wa kubadilisha itikadi ambazo mumelazimishia nazo Wakenya. Mkenya ni mtu ana heshima na hekima, na hiyo hekima yake na heshima ambayo tumetunukiwa na ulimwengu wa kimataifa lazima tuiyaweke na tutendeze kazi katika taifa la Kenya. Kwa majina kamili naitwa Benson Sande Barisia, seneta mtarajiwa katika jimbo la Nakuru. Niko na maswala mawili matatu ambayo ningependa kuelekeza. Ninataka kuhakikishia serikali ya Kenya, hata mtishie wa Kenya mara ngapi, kuna wengine wengi ambao wako tayari kukabiliana na hii serikali mlioko naye, kwa sababu it is not reflecting matakwa ya Wakenya. Kuliona katika Vatican kule, rais wetu wa Kenya alipewa kando la washe mara tano zikakataa kuwaka. Watu tano wamekufa huko Narok kwa sababu ya mambo ya shamba. Hiyo inaashiria kwamba miaka 5 Kenya ni giza mtupu. Hata ukilazimisha tano haitaingia, na ukilazimisha itawaka moto yenye hujawahi ona, kwa sababu Bwana Cherargei anasema kufika 2027 eti kwamba watakuwa wameshinda uchaguzi. Sasa mi nauliza, ni muujiza upi ambao utakuwepo ya wewe kushinda kura ya Kenya? Kwa sababu wale ambao walikuweka katika mamlaka, uliingia na Wakikuyu na Wakikuyu wote wametoka na Wamunyoro. Sasa mimi nataka kukuambia kama 50% ya waliokuweka kwa mamlaka wamechomoka, na wale ambao walipigia Bwana Raila Odinga kura wote wawako na wewe, unani atakuweka katika mamlaka? Ninaomba ya kwamba tuwe Wakenya waaminifu, wazalendo, tukienda katika uchaguzi. Kwanza mimi sijasema twende katika uchaguzi, mimi nimesema rais mwenyewe ajiuzulu kwa sababu walikuwa wanafanya kazi na Wamunyoro, na Wamunyoro amesema kwamba kuna masuala nyeti ambayo yanaendelea Kongo ambayo inahusisha rais wa Kenya. Kwa hivyo naomba ulimwengu wa kimataifa, kama iko, sijui kama iko, kwa sababu huwa tunatishiwa na mambo ya ulimwengu wa kimataifa ambayo haifanyi kazi na haifai kwa Wakenya. Kama iko, waingie katika taifa la Kenya waweze kutatua masuala ambayo yanatukula sisi. Ya pili ambayo na ni ya mwisho na ni ya muhimu, kwamba hawa majamaa wawili ni maafisa ambao wametenda kazi katika serikali. Kama kuna kitu ambayo haifai, tuweke tribunal iwalete wote, mpaka former speaker Bwana Muturi wakuja waeleze wa Kenya ni nini na kula ingine katika taifa la Kenya. Pia rais mwenyewe aje katika iko kikao waseme ni nini na kula ingine, kwa sababu hatuwezi ona wanaume wanapigana na tusiongee. Lazima tuseme ukweli. Kuna kitu kinauma ingine kikulacho kinguoni mwako na kikidhihirika maadamu utakayona yale ambayo hujaona. Naomba ya kwamba tuheshimiane kama Wakenya. Hapana tukiongea mawazo yetu unapotea na sisi. Tuliona jana BBC inasema watu ambao wameuawa, hiyo sio hoja. Those are heroes. Lakini nataka kusema kwamba haya maswala ni nyeti, na kama uko katika system unajifanya vile wewe ndio unajua zaidi, unajifanya vile unachunga system, jua ya kwamba hiyo system itakukula. Macho ya Wakenya yako wazi na yatakuanika peupe. Hata ukipotea na mimi siogopi, niko na watoto nimezaa na siogopi kupotezwa, kwa sababu wale watoto ni moto, wamesoma hata kunishinda na wako na tajriba ya hali ya juu. Nami nataka kueleza ya kwamba kama rais, tuheshimu wa Kenya. There comes a time whereby the nation is bigger than ourselves. Lazima tuangazie maisha ya usoni na Kenya ya kesho. Kenya imechoka.
Tumeona mambo ya watoto wetu wamekuwa wakiuza kidney kwa sababu ya umaskini. Tukiboresha Kenya, Kenya itasimama. Hatutakuwa tukiuza figo hapa. Ni aibu sana katika taifa la Kenya ati Wakenya, watoto wa Wakenya wanauza their body parts. Surely. Inamaanisha ya kwamba umaskini umekithiri katika nchi ya Kenya na hakuna vile tunatoka ndani. Sasa mi naomba hivi, kama Mkenya wa kawaida, tutengeneze system ambazo zitaleta ajira, zitaleta amani na zitaleta uwiano katika taifa la Kenya. Sisi sote ni Wakenya. Sio lazima kabila mbili zitawale. Sio lazima kabila moja ichague mmoja mwameoa ndani yao aje atawale Kenya. Hiyo tutakubali. Tunajua regime zenye zimefanya kazi katika taifa la Kenya na zile ambazo zimeangusha nchi. Kenya ijaanza kuanguka leo. Kenya ilianza kuanguka wakati tulikatalia kwa misingi ya kikabila. Tutakapokuwa Wakenya wazalendo, tutaleta uongozi ambao utatusaidia. Ninataka kuwa senator ndio, na hata hiyo urais ninaweza chukua, kwa sababu wewe mwenye uko hapo hakuna kile ambacho unatusaidia. Tunataka Kenya moja, Kenya ya Wakenya, sio Kenya kwisha kwa mikono ya walio wachache. Wameua, wameiba, wamenyang'anya, they can walk out with any crime. Wakati umefika wa kufunganya virago. Nasikia sio Sugoi, ni Maralal, mahali unajenga, ukapumzike, uachie Wakenya amani. Jambo moja nilikuwa nimesahau kuhusiana na kambi ya Wamunyoro. Sio mbaya kwa kile ambacho unajaribu kufanya Bwana Wamunyoro. Ninakupa kongole kwa kuweza kuweka mlima pamoja, lakini nataka ujue ya kwamba hiyo mlima umeweka pamoja itatusaidia kupeleka Kasongo nyumbani ama itasababisha Kasongo aendelee miaka zingine 5 za giza, kwa sababu umeona kama kando limekataa kuwaka mara 5, inamaanisha iko shida mbele. Hiyo ni mambo ambayo lazima tuangalie kama wazee, kwa sababu sisi ni wazee, tunaangalia mambo ambayo yanatuikia katika taifa la Kenya na katika ulimwengu wa kiroho. Mara 5 mshumaa kando limekataa kuwaka, inamaanisha ya kwamba iko ghadhabu pale mbele. Tubadilishe na tuite hao wazee wa mji wajue mbele iko namna gani. Kwa hivyo Bwana Wamunyoro, na hiyo genge yako unajaribu kuweka pamoja, sababisha uongozi ambao utaandambatana na matakwa ya Wakenya, sio uongozi ambao ya watu wamekuwa katika utawala wametuangusha na bado wanakuja wanaona wanasema ni wazuri kuliko wengine. Boss, Kenya imefika mahali ya kwamba haiamini mtu mwenye amekuwa katika utawala wote ule. Kwa hivyo tubadilishe fikra zetu na mawazo yetu. Wakati umefika wa kupeana Kenya kwa Wakenya. Marehemu Martin Shikuku alisema yule ambaye atabadilisha Kenya sio nyinyi watawala ambao mmezidi kuishi katika utawala. You rejuvenate yourself day in day out. Yule ambaye ataleta mabadiliko ni Mkenya wa kawaida. Kama Ibrahim Traore Kariuki ameleta mabadiliko makubwa katika taifa la Burkina Faso. Saizi watu wa Burkinabe, the land of upright men, wanaishi vyema kushinda vile walivyokuwa wakiishi na utawala wa demokrasia. Wazungu wametuletea demokrasia ya kuiba rasilimali za Waafrika na Wakenya. So mimi nasema hivi, tutoke katika demokrasia ya wazungu, tutengeneze taifa letu na kontinenti yetu ya Afrika. Mungu abariki Kenya.